Chochote unachopitia, tunasimama na wewe kwa jina la Yesu. Vuka, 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 uvuke kwa jina la Yesu, uvuke kwa jina la Yesu, uvuke kwa jina la Yesu, uvuke my Lord, kwa jina la Yesu. Receive the grace to go to another level in Jesus' name. Prophesy in circles. Weka agano na Bwana Yesu. Mwambie Yesu, nimekuja siku ya leo, ninatazama tu wewe na kutazama tu wewe na kutazama tu wewe. Ninajua ni mwezi wa mahusiano, lakini natamani kujenga mahusiano yangu nawe. Ninajua ni mwezi wa wapendanao, lakini natamani kutengeneza mapenzi yangu nawe yakae sawa. Nikiwa na wewe. Kuna mambo mawili ambayo Bwana ananiambia tufanye. Thank you Holy Ghost. Jambo la kwanza, kuna watu Yesu anataka kuimarisha mahusiano pamoja nao. Zikiwa zimebaki siku tatu tu kuelekea kwenye siku wanaoita wapendanao, Bwana Yesu anatamani kuokoa nafsi za watu ambao yamkini tungewaacha wafike kwenye hiyo siku ingekuwa destruction kwao. Ndio maana Mungu ametutuma tufanye tarehe 11. Rani akuse tupakade lahati. Let the city be sustained by the presence of Almighty. Hamna uchafu utafanyika kinyume na kusudi la Mungu katika mji huu. Kama watu watapendana, wataonyesha upendo wa agape na upendo wa Kristo aliye hai. Nataka nitoe nafasi sahihi. Kari atuse baata. Lezu na mahante kabaata. Msaidie huyo brother, Roho Mtakatifu anaongea na mimi kuhusiana naye. Aje kupiga magoti hapa. Msaidieni aje. Nataka nitoe nafasi nzuri sana. Yes, it is happening my brother, don't worry. Makasute baata. Likoria masute. Selieketa. Nataka nitoe nafasi ya watu ku reconnect back their life to Jesus. Watu wampe tena Yesu maisha yao. Cha pili, watu ambao hawajawahi mpa Yesu maisha wampe. Kwa yamkini mahusiano yako na Mungu hayajakaa vizuri, umpe upya. Lakini pia hujawahi kumpa Yesu maisha, umpe upya. Wahudumu, tengenezeni nafasi. Waliopita mbele waacheni wasimame hivyo, kwa sababu yamkini huko nyuma hakuna nafasi. Hariaba adi sabradia kanela suta. Uko hapa, uko nyuma sana, uko mbele, unasema kweli Yesu, mimi sijaweza kukutazama vya kutosha. Ninatamani nikujue, natamani nikufahamu. Rimadose kujeduza bradia kadoria baate suprada akada. Unasema nataka kumpa Yesu maisha yangu. Wewe ni mama kwenye ndoa na uelewewe mambo yameisha vipi, uliokoka na ukaona kwa sababu ya mateso ya maisha ukaachana na Yesu. Yesu anakuita tena leo. Yesu anakuita tena leo. Wewe ni mwanafunzi, Yesu